بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tunaelezea swala la mahusiano ya ndoa kama tulivyoahidi jana. Lakini pia kabla ya kuanza risala hii ya Abu Furaihan, tunasoma leo mukaddima wa swala hili la ndoa kama alivyoelezea Sheikh Al-Bassam katika Tawdih al-Ahkam Sharh Bulugh al-Maram rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullah: al-aslu fi mashru'iyyati an-nikah al-kitabu was-sunna wal-ijma'. Asli na dalili ya sunna hii ya kuoa ni Qur'ani na sunna, hadithi na ijma', ittifaqi ya maulama. ففي الكتاب قوله تعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع, oeni wale waliokupendezeeni katika wanawake wawili wawili na watatu watatu na wanne wanne. Wa min as-sunnah hadithu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba: ya ma'ashara shabab, enyi vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, anayeweza katika nyinyi kwa gharama za kuoa, falyatazawwaj, na aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kunafunga zaidi macho, ni sababu ya mtu kufunga macho yake na kutoangalia wanawake wa watu. Wa ahsanu lilfarj, na kuoa unaihifadhi zaidi tupu. Wa man lam yastati, na asiyekuwa na uwezo, fa alayhi bisawm, basi ajilazimishe kufunga saum, fa innahu lahu wija, kwani saumu kwake inavunja zile shahawa zake. Waqad ajma'a almuslimuna ala mashru'iyyatihi lima yatarattabu alayhi min almasalih aljalila ويدفع به من المفاسد الجسيمة. Waislamu wamewafikiana sunna hii ya kuoa kwa sababu hupatikana katika jambo hili maslahi makubwa, na pia huondoka na huondosha jambo hili la kuoa ufisadi mkubwa. Na kuoa kuna faida nyingi kama anavyozielezea Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala, asema kuoa kuna faida nyingi. Katika faida hizo ni hizi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Kwa hiyo kuoa katika faida zake, fihi min tahsini farjai zawjain, ndani yake katika kuoa kuna kuzuia tupu ya mwanamume na mwanamke. Mwanamume akioa anaizuia tupu yake na muharramat, kadhalika mwanamke akiolewa ni kwamba anazuia tupu yake na pia mambo yaliyoharamishwa. Pia katika faida za kuoa, wa qasru nadhari kulli minhuma bihadha alaqdi almubarak ala sahibihi anil khullan wal khalilat, na pia kuzuia macho ya kila mmoja katika mume na mke kwa sababu ya akdi hii iliyobarikiwa, ndoa hii iliyobarikiwa, anazuia kila mmoja kwa mwenzake, anil khallan, na wavulana wengine, wal khalilat, na wasichana wengine. Kila mmoja macho yake anayazuia kuangalia. Kama ni mwanamke akishaolewa anazuia macho yake kuangalia wavulana wengine. Kama ni mwanamume akishaoa anazuia macho yake kuangalia wasichana wengine. Hii pia ni katika faida za kuoa. Kadhalika katika faida za kuoa, fihi ma fihi min takthiri al-umma bitanasul, ndani yake kuna kukithirisha umma kwa sababu ya kule kuzaana. Liyakthura ibadullahi ta'ala, ili wakithiri waja wa Allah mtukufu, wayadhuma sawaduhum, na uwe mwingi na wawe wengi waja wa Allah. Walima fihi min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, alafu pia katika jambo la kuoa kuna kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia katika faida za kuoa, wa minha hifdhul ansabi allati yahsulu biha at-ta'arufu wat-ta'alufu wat-ta'awunu wat-tanasur, kuhifadhi nasaba ambapo hupatikana kwa nasaba hizo kujuana na kupendana na kusaidiana na kunusuriana. Nasaba yake mtu anakuwa anawapenda watu wa nasaba yake, anawasaidia, anawanusuru. Falaula aqdu nikahi wa hifdhu alfuruji bihi ladhaat alansabu walusul, lau si hizi kufunga ndoa, lau si kufunga ndoa na kuhifadhi furuj tupu kwa ndoa hiyo, nasaba zingepotea na usul pia zingepotea. Wala asbahat alhayatu fawda la wiratha wala huquqa wala usula wala furu. Ingekuwa maisha ni faudha, ni fujo tu, hakuna kurithiana, hakuna haki, hakuna kina baba, hakuna watoto, kwa sababu hakuna ile kuhifadhi mtu nasaba yake. Kwa hiyo mtu anapooa anaihifadhi ile nasaba yake na watoto wake na familia yake, anahifadhi na kuwapenda watoto wake na familia yake. Kuliko ingekuwa hakuna kuoana, jambo hili lisingepatikana la familia ya mtu na kupenda watoto wake na familia yake, nasaba zingepotea. Pia katika faida ya kuoa, ma yahsulu bizawaji min alulfa walmawadda warahma baina azawjain, ni yanayopatikana kwa ile kuoa, kupendana na kuhurumiana na kuzoeana baina ya mume na mke. Fa innal insana la budda lahu min sharikin fi hayati, kwani mtu lazima awe na mshirika wake katika maisha yake. Mwanamume hawezi akaishi peke yake peke yake, kadhalika mwanamke hawezi kuishi peke yake peke yake. Lazima waoane ili wapendane, ili wahurumiane, ili wazoeane, ndipo maisha yanapokuwa mazuri na ya furaha. Kadhalika katika faida za nikah ni kupatikana ifa, anna al-iffata wajiba wa dhidduha muharram. Al-iffa, ile kujilinda na haramu, ni jambo la lazima na kinyume chake kimeharamishwa. Mtu kujilinda na haramu, kujilinda na zinaa, kujilinda na mambo machafu ni jambo la lazima. Wa dhidduha muharram, kinyume cha ifa ni chenye kuharamishwa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelekeza njia ya ifa kwamba mtu asipopata gharama za kuoa basi ajilazimishe saum.
Faman lam yastati', qala sallallahu alayhi wasallam, faman lam yastati' fa alayhi bisawm, wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Yani mtu ambaye hana gharama za kuoa, hana mahari, hana nyumba, hana chakula cha kumpa mke, huyo sasa anatakiwa atafute njia nyingine za ifa, ambapo ni saum, afunge, kwani saumu inavunja zile shahawa zake na kupunguza shahawa zake. Kwa hiyo kuoa mtu anatakiwa awe na uwezo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, istita'atu nikahi hiya alqudratu ala almauna wa laysa huwa alqudratu ala alwati. Uwezo wa kuoa ni uwezo wa gharama zile za kuoa, mahari, nyumba, chakula, nguo kumpa yule mke. Hiyo ndiyo maana ya kauli sallallahu alaihi wasallam, man istata'a minkumul ba'a, mwenye kuweza katika nyinyi gharama za kuoa. Walidhalika qala Sheikhul Islam rahimahullah, istita'atu nikahi hiya alqudratu ala almauna wa laysa huwa alqudratu ala alwati, si uwezo wa kuwatii. Fa inna alkhitaba inma jaa lilqadiri ala alwati, walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam, wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asina uwezo wa gharama hizo basi ajilazimishe saum, kwani saumu inavunja na kupunguza zile shahawa zake. Je, mtu ambaye hana mali ni sunna akopeshe ili aoe? Kama mtu hana gharama za kuoa, je, anatakiwa au ni sunna atafute mkopo wa gharama za kuoa? Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, man la mala lahu, man la mala lahu hal yustahabbu lahu an yaqtarida, ambaye hana mali, je, ni sunna atafute mkopo wa gharama za kuoa? Qala fihi nizaa'un fi madhhabi Ahmad wa ghairihi, jambo hilo lina ikhtilafu katika madhehebu ya Imam Ahmad na wengineo. Waqad qala ta'ala walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, wajilinde wale ambao hawawezi kuoa, hawana gharama za kuoa, wajilinde mpaka Allah awatajirishe kwa fadhila zake. Kwa aya hii inamaanisha kwamba hakuna haja ya kutafuta mkopo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewaruzuku waja wake, ndiye anayewapa uwezo waja wake. Waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awatajirishe. Wajilinde ambao hawawezi, hawajapata gharama za kuoa, na wajilinde na haramu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapowatajirisha na kuwapa uwezo kwa fadhila zake. Idhan hizi ni baadhi ya faida za kuoa kama alivyozielezea Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake anaamrisha jambo la kuoa na kusema tazawwajul wadud alwalud fa inni mukathirun bikumul anbiyaa yawmal qiyama, oweni mwanamke mwenye mapenzi, mwanamke mwenye kuzaa sana, kwani mimi ni mwenye kukithirishieni, ni mwenye kukithirisha kwenu kwa mitume. Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, kwani mimi ni mwenye kukithirisha kwa sababu yenu kuwa wengi, yani kukithirisha umati wangu na mitume wengine siku ya kiyama. Mtume sallam akihimiza na kuelekeza mtu amuoe nani katika wanawake. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake ameelezea kwamba watu wanaoa kwa sababu kadhaa. Qala sallallahu alaihi wasallam fima rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa kwa moja ya sababu nne: limaliha, kwa sababu ya mali yake, Walihasabiha, na kwa sababu ya cheo chake, walijamaliha, na kwa sababu ya uzuri wake, walidiniha, na kwa sababu ya dini yake. Fadhfar bidhati dini taribat yadak, muoe mwanamke mwenye dini, taribat yadak, vinginevyo itapata hasara mikono yako. Fadhfar bidhati din taribat yadaka, muoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo taribat yadaka, itapata hasara mikono yako, manake utapata hasara wewe mzima usipomuoa mwanamke mwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hizi anaelekeza kuchagua mwanamke mwenye dini, baada ya kueleza kwamba mwanamke anaolewa kwa moja ya sababu nne. Ima anaolewa kwa sababu ya mali yake, ana mali, ndio maana mume anamuoa mwanamke yule ili afaidike kwa mali ya yule mwanamke, au anamuoa kwa sababu ya cheo chake, au anamuoa kwa sababu ya uzuri wake, au anamuoa kwa sababu ya dini yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kumuoa mwenye dini, akasema fadhfar bidhati din taribat yadaka, muoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo mikono yako itapata hasara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza na kuamrisha, ameamrisha fadhfar, ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mpate na muoe huyo mwenye dini, sababu baadhi ya wanaume wanaoa mwanamke kwa sababu ya cheo chake na utukufu wake, na baadhi ya wanaume wanaoa kwa sababu ya mali, utajiri wa yule mwanamke. Haangalii upande wa dini, haangalii upande wote, anaangalia mali ya mwanamke yule. Na baadhi ya wanaume wanaoa kwa sababu ya uzuri, hawaangalii dini, hawaangalii kitu chochote, wanaangalia uzuri wa mwanamke yule, uzuri wa nje. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba hajaharamisha kuoa hao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha mtu amuoe mwanamke mwenye dini. Idhan baadhi rijali, baadhi ya wanaume wanaoa wanawake ambao sio wa dini. Baadhi ya wanaume wanaoa kwa sababu ya uzuri wa nje tu wa mwanamke. Baadhi ya wanaume wanaoa kwa sababu ya mali ya mwanamke yule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha na kusema fadhfar bidhati din taribat yadaka. Kwa hiyo mwanamke mwema ni mwanamke mwenye dini ambaye tahfadhuhu fi nafsiha, mwanamke mwenye dini ambaye anajihifadhi kwa nafsi yake, ambaye anajihifadhi katika nyumba yake, ambaye anajihifadhi pia anahifadhi mali ya mume. Huyu ndiyo mwanamke mzuri, ndiyo mwanamke mwema wa kumuoa, hata kama hana mali, hata kama hana uzuri wa sura, hata kama hana cheo, lakini ana dini. Ndiye aliyemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mume amuoe mwanamke huyo. Katika hadithi hii wanasema maulama ni kwamba fihi anna ar-rajula la yahrumu alayhi idha kana min raghbatihi fi az-zawja al-hasab wal-mal ma'a ad-dini, wa innama yu'abu alayhi in ahmala ahamma sifati az-zawja wa hiya ad-din. Mwanamume si haramu kwake ikiwa katika mapenzi yake kwa yule mwanamke ni cheo na mali na uzuri pamoja na dini, isipokuwa anatiwa aibu yule mwanamume na kulaumiwa akipuuza sifa hii kubwa au sifa hii nzuri ya mke, sifa ya dini. Ikiwa ataipuuza sifa hii, ndiyo mume huyo analaumiwa. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika hadithi hii wanaoyafanya baadhi ya watu, kwani wanakusudia mambo haya mengine na wanaakhirisha jambo la mwenye dini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wale wanaoakhirisha jambo la dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, fadhfar bidhati dini taribat yadaka, muoe mwanamke mwenye dini, Vinginevyo mikono yako itapata hasara, yani utahasirika wewe wote, sio mikono peke yake, bali wewe mzima utapata hasara usipomuoa mwanamke mwenye dini. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuchagua mwanamke mwenye dini. Sheikh Al-Albani rahimahullah kwa hadithi hii anasema hii ni amri, hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal amru yaqtadhi alwujub, kwamba ni wajib mtu achague mwanamke mwenye dini, asiangalie uzuri tu, asiangalie mali tu, asiangalie cheo, ni lazima aoe mwanamke mwenye dini. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwelekeza mwanamke pia aolewe na mwanamume mwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha atakum man tardhawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Akikujieni, idha atakum man tardhawna khuluquhu wa dinahu, akikuridhieni mume ambaye mnaridhia kwake tabia zake na dini yake, fazawijuhu, muozesheni. Idha atakum man tardhawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, akikujieni mwanamume ambaye mnaridhia tabia zake na dini yake, fazawijuhu, muozesheni. Illa taf'alu, msipofanya, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, itakuwa kuna fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Kwa hiyo pande zote mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza na kutoa mafundisho yake, kila upande uangalie dini. Upande wa huyu mke uangalie dini ya yule mume, na upande wa huyu mume nao uangalie dini ya yule mke atakayemuoa. Mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi zake za kuelezea masala haya ya mahusiano, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hadithu tawilun, qala lakinni ana usalli wa anamu wa asumu wa uftiru wa atazawwaju an-nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hadithi hii ni ndefu, lakini kwa ufupi tu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya masahaba walikwenda katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kuulizia ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam za siri za usiku. Walipokwenda wakaelezewa alivyokuwa akifanya ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba ibada zake Mtume hazikuwa nyingi, wakaona kwamba ibada zake ni chache, kwa hiyo wao wazidishe zaidi ya zile ibada alizokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam za siri nyumbani kwake. Kwa hiyo ndio hapo baadhi ya masahaba hao wakaamua, baadhi ya masahaba hao mmoja akaamua kwamba yeye hataoa wanawake kwa ajili ya kufanya ibada. Pengine wanawake au akioa mke atamsumbua usiku, hataweza kufanya ibada vizuri. Kwa hiyo akaamua yeye kwamba hataoa wanawake. Mwingine akasema basi yeye atafanya ibada usiku mzima, hatalala wala hatafanya lolote, atafanya ibada usiku mzima. Mwingine akaamua kwamba yeye atafanya ibada usiku na kufunga mchana, atafanya ibada usiku na kufunga mchana, hata kula. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya masahaba na kuwaambia hadithi hii, lakini ana asumu wa uftiru, mimi nafunga na nafungua. Lakini ana usalli wa anamu wa asumu wa uftiru wa atazawwaju nisa, lakini mimi nasali na mimi nalala usiku na nafunga mchana na nafungua siku nyingine. Wa atazawwaju nisaa, na ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati Falaisa minni, basi atakayechukia sunna yangu hii au sunna zangu hizi, falaisa minni, si katika mimi. Atakayechukia sunna zangu hizi, falaisa minni, si katika mimi. Hii pia ni hadithi nyingine ambayo inaamrisha wanaume waoe. Kwa hiyo mawazo ya kwamba mwanamke atamsumbua au mwanamke atamshawishi usiku hatafanya ibada zake vizuri, mawazo hayo hayamo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na wake zake na anafanya ibada za usiku, ibada za mchana anazifanya, hakuna kusumbuana. Wake zake wanafanya ibada na yeye anafanya ibada, analala siku nyingine na wake zake wanalala. Kwa hiyo ndoa haichangui wala haivurugi ibada za mtu. Ndoa haivurugi wala haimsumbui mume. Kwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mara nyingine kuoa kunakuwa ni wajibu, inakuwa ni lazima ikiwa mtu hatajilinda na muharramati. Ikiwa mtu hatajilinda na muharramati, kuoa kwake inakuwa ni lazima aoe ili ajilinde na hayo mambo ya haramu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi zake za jambo hili la ndoa, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam فيما رواه الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل تزوج امرأة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mtu mmoja aliyeoa mke, akamuuliza anadharta ilaiha, je, ulimwangalia? Qala la. Qala idhhab fanzur ilaiha, nenda kamwangalie. Idhhab fanzur ilaiha, nenda kamwangalie. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mume kumwangalia mke, lakini pia na mke naye amwangalie yule mume ambaye anataka kumuoa. Kwa hiyo sunna ni kwamba waangaliane, waonane, lakini iwe kuna mahram ya mke yule, sio waangaliane mabarabarani na madukani na vichochoroni, lakini mume ende kwa yule mke nyumbani kwao na pana mahramu yake, ili amuangalie na ili amuone, na pia huyo mke amuone huyo mume atakayemuoa. Jambo hili ni sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelekeza huyu sahabi kwamba akamwangalie kwanza huyo mume. Na alhikmatu fi dhalik, kama wanasema maulama, ma jaa anil Mughira ibn Shu'ba annahu khataba imra'a, iliyokuja katika kutokana na Al-Mughira ibn Shu'ba as-sahabi al-jalil ni kwamba aliposa mwanamke, faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam unzur ilaiha fa innahu ahra an yu'dama bainakuma. Hadith rawahu at-Tirmidhi. Muangalie, fa innahu ahra an yu'dama bainakuma, kwani hilo ni hakika kuwa na muafaka baina yenu. Ikiwa utamwangalia na yeye atakuangalia, hilo ni ahra, ni hakika kuwafikiana baina yenu. Kwa hiyo ni sunna mke amwangalie yule atakayekuja kumposa, na mume amwangalie yule msichana ambaye au yule mke ambaye anataka kumposa, sababu hilo ni karibu zaidi na uhakika zaidi kuwa na muafaka baina yao. Qala baadhi ulama wayathbutu hadha alhukmu lilmar'a, pia hukumu hii inathubutu kwa mwanamke. Fa innaha tanzuru ila khatibiha, kwani mwanamke naye anamwangalia yule aliyekuja kumposa. Fa innahu ya'jabuha minhu au yu'jibuha minhu ma yu'jibuhu minha, fa innahu yu'jibuha minhu ma yu'jibuhu minha, kwani yule mwanamke anapendezewa na mwanamume huyu kama yule mume anavyopendezewa na mwanamke huyu. Fa innahu yu'jibuha minhu ma yu'jibuhu minha, Kwa hiyo wote waonane, ndipo itapotokea muwafaka baina yao. Kwa hiyo hukumu hii ya kuangalia, mwanamke pia anatakiwa amwangalie yule mume ili itokee na ipatikane hiyo muwafaka baina yao baada ya kuoana. Sasa maulama wamekhtalifiana, je, aangalie sehemu gani yule mume, amwangalie mke sehemu gani? Hapo maulama wengi wamekhtalifiana katika jambo hilo, lakini wengi wanasema kwamba ile mahallul jamal ni uso, mahallul jamal ni uso, kwamba amwangalie tu uso wake. Lakini kuna wanaosema kwamba yajuzu kumwangalia uso, kuangalia shingo, kuangalia mkono, kuangalia miguu. Wengine wanasema hivyo pia, yajuzu yule mwanamke madam pana mahram wake yule msichana pale, kwa hiyo yajuzu kuangalia shingo yake, yajuzu kuangalia mkono, kuangalia mguu. Lakini mahallul jamal kama wanavyosema ulama ni uso, amwangalie uso, inatosha kumwafiki uzuri wake. Haya ni baadhi ya niliyopenda kuyatanguliza kabla ya risala hii ya Abu Furaihan ambayo tutaianza biidhnillahi taala kesho kutwa siku ya Jumamosi. Tutaanza risala hii ya Abu Furaihan ya kuendeleza sala hili na ibada hii ya ndoa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika masomo yetu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala pia awafikishe kila anayesikiliza durusi zetu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu a'lam, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.